Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Habari kamili. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema mapema leo kuwa taarifa za ikulu ya rais wa Urusi Kremlin kuhusu uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia haikubaliki kabisa na kwamba Ukraine haitaruhusu hatua hiyo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, Kuleba amesema kuwa matamshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov kuhusu uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia hayakubaliki kabisa. Ametoa wito kwa mataifa yote yenye uwezo wa nyuklia kuielezea Urusi kwamba maneno kama hayo yanauweka ulimwengu katika hatari na hayatavumiliwa. Rais Putin na maafisa wengine wa Urusi ikiwa ni pamoja na Lavrov wametaja silaha za nyuklia kama chaguo iwapo hali itakuwa mbaya zaidi. Umoja wa Mataifa. Urusi jana ilijieleza kuhusu vita vyake nchini Ukraine na kurudia malalamiko yake kuhusu taifa hilo jirani na mataifa magharibi na kuliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba haikuwa na chaguo zaidi ya hatua za kijeshi. Baada ya siku kadhaa za hatua hiyo ya Urusi kukosolewa katika kongamano hilo mashuhuri, niwe radhi, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibadili mwelekeo wa kuigeukia Marekani. Hotuba yake ilijikita katika madai kwamba Marekani na washirika wake zinahujumu kwa nguvu mfumo wa kimataifa ambao Umoja wa Mataifa unawakilisha na sio Urusi kama nchi za Magharibi zinavyosisitiza. Lavrov anashutumu mataifa magharibi kwa kulenga kuharibu na kuigawanya Urusi ili kuiondoa katika ramani ya kisiasa ulimwenguni, eneo ambalo limekuwa huru mno. Seoul. Korea Kaskazini leo imefyatua kombora la masafa marefu kuelekea baharini mashariki mwa pwani yake. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wakuu wa kijeshi wa Korea Kusini kabla ya mazoezi makubwa ya kijeshi yaliyopangwa kufanywa na vikosi vya Korea Kusini na Marekani. Shirika la habari la Yonhap nchini Korea Kusini limeripoti jana kuwa huenda Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio la kombora linalorushwa kutoka kwenye nyambizi SLBM, hayo yakiwa ni kulingana na jeshi la Korea Kusini. Kurushwa kwa kombora hilo kunakuja baada ya kuwasili kwa meli ya kivita yenye eneo la kupana kutoa kwa ndege ya Marekani nchini Korea Kusini na kabla ya ziara iliyopangwa wiki ijayo ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Jeshi la Korea Kusini halikutoa maelezo zaidi kuhusu kombora hilo. Rome. Italia inapiga kura leo katika kile kinachotazamiwa kama uchaguzi muhimu wakati Ulaya ikijaribu kukabiliana na athari za vita vya Urusi nchini Ukraine. Kwa mara ya kwanza nchini Italia tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, uchaguzi wa leo unaweza kumweka madarakani kiongozi wa mrengo wa kulia kama waziri mkuu. Giorgia Meloni wa chama cha Brothers of Italia chenye mizizi ya ufashisti mamboleo na ajenda ya Mungu anaonekana kuongoza katika kura za maoni za uchaguzi wa bunge. Hakuna chama kimoja nchini Italia kilicho na nafasi ya kushinda wingi wa viti bungeni kuweza kuunda serikali. Vyama vinavyoegemea mrengo wa kulia viliunda ushirika wakati wa kampeni unaoweza kumwezesha Meloni kuingia madarakani. Mshirika wake mkuu ni chama cha League Party kinachoongozwa na Matteo Salvini. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Cairo. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi jana alikutana na kiongozi wa Baraza Kuu Huru la Uongozi nchini Sudan, Jenerali Abdel Fattah Burhan mjini Cairo kwa mazungumzo yanayolenga ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa serikali. El-Sisi alimkaribisha Jenerali Abdel Fattah Burhan katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Cairo. Kiongozi huyo wa Sudan alisimama nchini Misri akiwa njiani kurejea nchini mwake baada ya kuhudhuria mkutano wa kongamano kuu la Baraza la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani.
Kulingana na taarifa kutoka kwa urais wa Misri, wawili hao walifanya mkutano wao katika ikulu ya rais ya Itihadia na kuongeza kuwa walizungumzia masuala ya jumla ya uhusiano kati ya mataifa hayo mawili yanayojumuisha biashara, uchumi na ushirikiano wa kijeshi. Pia walizungumzia kuhusu masuala ya kikanda kama bwawa ambalo halijakamilika linalokabiliwa na utata katika mto Nile. Luanda. Maelfu ya raia wa Angola wamejitokeza katika barabara za mji mkuu wa nchi hiyo kuandamana dhidi ya madai ya udanganyifu katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Chama kikuu cha upinzani UNITA kiliitisha maandamano hayo. Chama tawala cha MPLA kilipata ushindi wa kura chache wa asilimia 51.17 ambao ulimwezesha Rais Joao Lourenco kubaki madarakani kwa muhula wa pili wa uongozi. Matokeo ya uchaguzi huu ni mabaya zaidi kwa chama cha MPLA tangu uhuru kutoka Ureno mnamo mwaka 1975. UNITA ilipata kura takriban 44, haya yakiwa matokeo yake bora zaidi. Vyama vya upinzani na asasi za kijamii zinadai kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na dosari. Hata hivyo, UNITA bado haijatoa ushahidi wowote wa udanganyifu. Hatimaye Bamako. Waziri mkuu wa mpito nchini Mali, Kanali Abdoulaye Maiga ameishtumu Ufaransa kwa kulitelekeza taifa hilo. Wakati wa hotuba yake kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Maiga amesema kuwa Mali imesalitiwa baada ya jeshi la Ufaransa kujiondoa nchini humo mapema mwaka huu. Ufaransa imekuwepo nchini Mali tangu mwaka 2013 kusaidia taifa hilo katika mapambano yake dhidi ya waasi wa itikadi kali. Vikosi vya Ufaransa vilikaribishwa kwa furaha vilipowasili Mali miaka 9 iliyopita, lakini uhusiano huo sasa umedorora. Mnamo mwezi Aprili, Rais Emmanuel Macron alitangaza kuwa vikosi vya Ufaransa vitajiondoa katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Maiga ameilani Ufaransa kwa kile alichokiita uamuzi wa upande mmoja. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.